Kila tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka watu wanasherehekea au watu wanaandaa party na watu wanaandaa siku maalum kwamba ni siku ya wapendanao, wanaita Valentine Day. So tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2017 Irene Uwoya alikuwa amedondosha party yake, akawa ameandika, ikawa inaitwa Irene Uwoya Valentine Day. Yani Irene Uwoya alikuwa ameandaa party, akaenda washikaji wake, akawalika washikaji wake, akawa amegawa kadi nini. Kwenye party nika nikutana na Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel. Ni couple ambao amefanikiwa kupata mtoto wa kike, Kukila Prince Iyobo. So swala la kwanza ambalo nilimuuliza Mose Iyobo ni kuhusu hii siku ambayo ya Valentine Day. So Mose Iyobo akawa ameongelea kwa upande wake.
Siku ya leo sisi tunaichukulia ni siku nzuri tu kwetu kwa sababu mimi na Mama Kuki ni wazazi tayari na ni wapenzi, wanandoa watarajiwa.
Hii siku kwetu sio siku ya hivyo, yani siku ya kawaida sana, kwa sababu mwisho wa siku si always tuna, yani tuko in love kila siku. Kwa hiyo hii ni siku tu ambayo na sisi tunaiwakilisha kama ambavyo wananchi au dunia nzima imefanya kuwakilishwa kwamba Valentine. Kwa hiyo hata kuitumia tunaitumia tu kwa sababu ipo, lakini sio kwamba eti ndio siku ambayo special ambayo tunapendana tu leo, hapana. Kwa hiyo hata hapa tulipokuja tumekuja tu kwa sababu ya kumsupport msanii mwenzangu Uwoya, lakini sio tu kwa sababu eti ni Valentine.
Na Beka pia.
Tulikuwa tuna uwezo wa kwenda na Beka.
Na Beka pia.
Na Beka pia, lakini sio kwa sababu eti ni Valentine ndio maana tumetoka out kwenda out. No. Tulikuwa tayari hata tukikaa nyumbani tuko okay.
Labda najua mimi ndio kwa mara kwanza nakuoneni kwa siku kama ya leo mkiwa pamoja, yani wewe na kwa siku kama ya leo tarehe 14 ambao mwezi wa pili kwa mwaka wa kwanza mimi nawashuhudia mkiwa pamoja wewe na kipenzi chako, labda inaku hii siku ya leo yani kwako wewe yani unaichukuliaje yani kwa ujumla na inakufanya yani ujioneje yani siku hii?
Na Moze. Okay, naweza kusema tena kwamba sio siku ambayo ina umuhimu sana katika mapenzi yetu. Ni siku ambayo ipo tu, ijapokuwa ni siku ambayo huwa napenda kuenjoy na familia yangu. Kwa hiyo unatukuta kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakuwa tuko pamoja. Kuna hii siku ya Valentine na siku ya New Year. Ni siku ambazo yani hata kama kuna kazi basi nitaenda naye bumper to bumper mpaka amalize kazi turudi, au kama mimi nina kazi atakuwa na mimi mpaka amalize kazi turudi, kwa sababu tunaamini kwamba ni siku ambayo zimewekwa wawili wapendanao wakae pamoja.
Unajua mara ya kwanza stories zilikuwa zinavuma kati ya stories zinaanza kusambaa ama kuanza Aunty Ezekiel na date na Mose Iyobo, watu walikuwa wametukana sana. Kwa wamemtukana sana Aunty Ezekiel na date na dancer mkata maono na nini. Maneno ya shomo mengi. So jana Aunty Ezekiel kama amefunga kama muuliza Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel akasema anachokishangaa yeye sasa hivi ni kukutana na message nyingi za DM, yani wadada wengi wanamDM Mose Iyobo kwa kumapproach kuhitaji mahusiano ama mapenzi na Mose Iyobo. So Aunty Ezekiel anachojiuliza, wale wale ambao waliosema kwamba mwanzo Aunty Ezekiel anashoboka na dancer mkata mauno, vipi sasa hivi ambao wao tena wanakuja kumuhitaji Mose Iyobo kimahusiano? So anashangaa kwa nini waanze kunyang'anyana mkata mauno.
No. Yani hayajawahi kunikatisha tamaa, ndio kwanza yananifanya niendelee mbele, kwa sababu kama unakumbuka kuanzia naanza na Mose hakuna mtu ambaye alikuwa akinisupport. Asilimia kubwa sana, hata watu wangu wa karibu walikuwa hawajawahi kunisupport. Kwa hiyo siku zinavyoendelea, yani kuna wengi ambao wamegeuka, wamekuwa sasa hivi wana appreciate. Kwa hiyo asilimia kubwa imerudi kwenye ku appreciate, wamebaki wachache sana ambao hawakubali. Japokuwa wanakubali ila hawataki kuonyesha kwamba wanakubali. So sijawahi kukata tamaa, alafu siwezi kukata tamaa, tayari huyu ni mzazi mwenzangu. Hata nikikata tamaa tayari anaitwa Baba Kuki. So nitakuwa namkosea Kuki.
Hapa katikati kulikuwa kuna sekeseke kubwa la kutukana na mitandaoni baada ya mtangazaji wa Clouds FM B Dozen B12 B12 alipoposti picha akiwa na mama ama mbibi mwenye tabia fulani ama mwenye tabia nusu ya wanyama wa nyani ama soko. So Mose Iyobo kwenye ile post ya B Dozen aliposti Instagram, Mose Iyobo akawa amepost, akawa amecomment kwamba huyo mbibi aje Tanzania amchukue na Harmorapa ambaye ni nyani. So Mose Iyobo kwa upande wake alikuwa amepost kama utani, kama joke. So watu ama followers wa Mose Iyobo wa Tanzania wengi wakawa wameanza kumtukana Mose Iyobo kwenye mtandao wa kijamii kwamba Mose unamdhalilisha Harmorapa, unamtukana, usimfananishe Harmorapa na nyani.
Mimi kiukweli inanipa changamoto kubwa sana, na kuna time nakuwa na enjoy, yani napoona matusi yao. Nimegundua kwamba na enjoy. Kuna kipindi ambacho na posti picha labda nzuri za kawaida za kistaarabu, unakuta upati comment nyingi, kwa hiyo unaona wameenda wapi? Kwa hiyo ikitokea umeposti kitu ambacho wao wanaongea, comment zikija nyingi, matusi nini, Mimi na enjoy kwa sababu nimejikuta tayari nimezoea yale matusi na nayafurahia. Kwa hiyo wasipokuwepo wale kiukweli kutapooza. Mimi nahisi waendelee tu kutukana, yani safi yani.
Kitu kingine kuhusu kapo hii ya Aunty Ezekiel pamoja na dansa maarufu kutoka WCB Mose Iyobo ni kuhusu ndoa. So tumeona wamekuwa na mahusiano muda mrefu, wamepata faida ya kupata mtoto. Mwenyezi Mungu ajalia mtoto mzuri. So nilikuwa nauliza kuhusu ndoa, wana mpango wote wa kufunga ndoa ama wataendelea kuishi hivi hivi na kupata mtoto mwingine bila ndoa?
Mimi siwezi kujibu hilo kwa sababu katika desturi za Kitanzania au za Kiafrika mimi naamini mwanaume ndo ana approach mwanamke. Angekuwa mwanamke ndo ana approach mwanaume, hapa hapa angefunga naye ndoa.